Lisha na kutoa toa namba sehemu. Hapa hii ya kwanza kuna moja toa mbili, kuna tatu, nne, tano. Aya, tuseme tatu juu ya hii. Aya, hapa ukiwa na moja nzima huwa inamaanisha nini? Ukiwa na moja utaangalia hii nambari alafu uandike, ubadilisha hii ni kama hii. Na pia hapa utaangalia hii nambari uandike toa. Aya, hapa basi utafanya nini? Kwa hivyo sasa unaweza toa 3 toa 1 2, 4 toa 2 2 juu ya 8. Pia hapa naweza sema uandike hivi 7 9. Hapa 5 toa 2 ni 3, 2 toa 1 1. Hii ni nzima. Hii ni kama kusema 1 toa nusu. Kwa hivyo 1 toa nusu ni nusu. Na 1 toa hii ni robo. 1 toa robo tatu, kwa sababu hii ni moja. Alafu tunatoa robo tatu. Tumebaki na robo. Aya, 8 toa 1. 10 toa 1 kwanza ni 9. 8 toa 1 7. 6 toa 2 4. 5 toa 1 1. 3 toa 2 1. Aya, tunaambiwa kuna samosa moja. Ishi anagawia rafiki wake nusu. Anagawia rafiki yake nusu. Anabaki na ngapi? Kuna samosa. Tungechora na rangi nyingine. Inakaa kitu kama hiyo. Weka na rangi kama hiyo. Anagawia rafiki yake nusu. Anabaki na ngapi? Anagawia rafiki yake nusu. Kuna samosa nzima, anagawa nusu. Nusu, anabaki na nusu. Kwa hivyo ni kama moja, ni kama kuandika moja hivyo. Utaandika, unaweza iandika aje pia, unaweza andika kwa sababu 2 toa 1 itakuwa ni nusu. Kwa hivyo atabaki na samosa nusu. Nguvu, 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 nguvu ni jina la mtu. Alitumia masaa hizo kwenda shuleni. Chaka, Chaka ni jina la mtu. Chaka alitumia masaa 2 juu ya 5 kwenda shuleni. Nguvu alitumia masaa zaidi na ngapi? Nguvu alitumia nguvu cheka. Nguvu alitumia cheka. Tunauliza nguvu alitumia zaidi na ngapi? Kwa hivyo utaandika hii nambari kwanza. 3 toa 2 ni 1. Jibu ni alitumia zaidi na masaa 1 juu ya 5. Tunaambiwa kwa kikundi cha vitabu mwalimu alipeana vitabu 4 juu ya 10. Alibaki na ngapi? Kwa kikundi cha vitabu, kwa kikundi kimoja, tuseme kimoja. Nikisema kikundi namaanisha kikundi kimoja. Kwa hivyo alipeana vitabu hizi. Ha? Kwa hivyo tunauliza alibaki na ngapi? Tunaweza andika swali hivyo. Tunaweza ibadilisha hivi tuiandike hivi tena. Jibu ni 6 juu ya 10. Jibu ni vitabu 6 juu ya 10. Leseni imeisha hapo, asanteni.